SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Akauliza bwana, mbona kama miaka miwili hivi Super Nyota haikufanyika na mwaka huu mkamua imeifanya kwa ukubwa sana. Inakuwaje Adamu?
Sio kweli kwamba Supa Nyota haijafanyika miaka miwili, ilifanyika, sema fainali ndizo hazikufanyika. So inakuwa poa sana. Haikufanyika, kuna reason nyingi behind, sababu unakumbuka Fiesta ilizuiliwa kufanyika, kwa hiyo kuna pressure pale, isingeweza kuwezekana. Alafu pia yani kwa kudelay miaka miwili ya fainali imezalisha kitu kingine ambacho nahisi ni kikubwa zaidi ambacho tunakifanya leo. So kila kitu ina reason behind, sababu game itakuwa tight sana pale kuangalia nani anafanya nini. Artist ni wengi, wana talent tofauti, na pia tunazindua Fiesta kwa mara ya kwanza Mwanza 2019. So nahisi reason yake ya fainali hizo kutokufanyika imezalisha vitu vingine ambavyo kama hao washikaji kuna ambao hawajawahi kufika Mwanza ndo wamekuja Mwanza, wamepiga tour kwenye maeneo tofauti tofauti. I supposed to be there as a judge as you hear, naitwa, lakini that's why my brother, hiyo imetufanya tusifanye tena Fiesta finali wote waje Dar es Salaam. Kila mkoa ambao tunaenda tunamalizana nao pale pale. Yani 2019 tunaifanya Mwanza Jumapili, right after Fiesta Jumamosi. Mshindi pale pale kwenye stage, ndo mkali, anakula mtonyo wake, ana move on. Tukienda mkoa mwingine tunampata kule, anakula mtonyo wake, tuna move on.
Inaniaminisha kwamba watakuwa wengi.
Yes.
Maintenance ya kuhakikisha kwamba wanaenda kama ambavyo mlikuwa mnaifanya kwa washindi wakubwa itaendelea kuwepo hivi kwa sababu watakuwa wengi.
Ukumbuke kwamba si kama tunawa backup eti, no, tunawapa nafasi, connection, tunakuonyesha kwa watu, uonyeshe kipaji chako. Right after that sasa ujiendeleze, sababu tunakupa hela ya kurekodi ngoma yako, labda video na ikuboost, uendelee from there. Ushajionyesha we ni nani kwenye macho ya watu wako, so you move from there.
Na ilikuwa ni ile baada ya mtu kuwa mshindi, mwaka unaofuata anazunguka na Tigo Fiesta. Inaendelea pia hii kwamba unakuwa mshindi leo wa Super Nyota, mwaka unaofuata unazunguka na Tigo Fiesta kutengeneza experience.
Naam, sorry. Yeah.
Itaendelea hii pia kwa washikaji ambao wanashinda hapo.
Of course ambao wanashinda 2017, 2018 tuta roll now for this Fiesta 2019. Yes.
Na 2020 plans za wewe kama, kwa sababu mimi wanakuita father of new talents, mimi naona unalea sana talents kubwa za vijana.
Yeah.
So 2020 umepangaje pia kulea talents za vijana?
Yani ishakuwa mila na desturi, we have to wear our shoes, unajua, na kupita nazo. Tushaachiwa majukumu na officer RUGE, so we have to take it kwa jinsi yoyote. Nafanya yani si tu Super Nyota, if you follow on my page, kuna campaign nafanya na Super na Sayona kule, vijana warekodi video zao watume, kuna zawadi na hela ambazo napata pia pale, hiyo ni nyingine. Kwa hiyo talents tofauti tofauti tunafanya, kuna after school bash tunafanya. Kwa hiyo ni kitu tunafanya kila siku, si mwaka gani na mwaka gani, yani labda kila mwezi, kila mwezi mwezi.
Winding up, chochote ambacho tunatakiwa kifahamu kutoka kwenye Adam's Apple?
Woo! Kanikia Luki season 3, we own it. Kama nakumbuka Kanikia Luki, mavazi yangu yale na yapiga kwenye mastage ya Fiesta. So kesho tuta introduce ya season 3 Kanikia Luki, remember that. Kuna season 1, season 2. Kama you don't know, you better know now. Go to the hashtag Kanikia Luki, utaziona. Na I dropped album, a t-shirt mila na desturi, mzee wangu, zipo yani hapa tu sijajaa nazo, nasikitika. Album ime drop, unajua 2020 mix plate, vitu ni vingi mzee wangu, acha nisimamie hii show.
Mimi na tutakutana, tutapiga story nyingi zaidi. Asante sana kwa time yako.
Naamini bana, thanks for coming by the way, kazi nzuri, nimefurahi kuona. I'm like wow, mmetisha wanangu.
Appreciate, appreciate.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.